Mtandao wa intaneti umekatwa katika Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Wananchi, hasa vijana waliozoea sana kupokea taarifa kupitia mtandao, wanapitia kipindi kigumu. Gabriel Kashita ana biashara ya kutoa huduma za intaneti katika eneo analoishi.
Kama watu tunaofanya biashara ya cyber cafe, ni vigumu kwetu sisi kuendeleza biashara zetu kutokana na kukatwa kwa intaneti na mawasiliano ya Facebook, Skype na mitandao mingine ya kijamii. Ni vigumu kulipa bili zetu.
Deogratis Kakule ni mkazi wa Kinshasa na anasema maisha bila mawasiliano ni magumu mno.
Haiwezekani watu kuishi maisha ya kimya kimya. Hakuna mawasiliano, hasa intaneti. Mitandao ya kijamii itakapofungiwa, ni watu wote wanaoteseka. Hatujui tuwasiliane vipi na marafiki na wapendwa wetu wakiwa wako humu nchini au mbali.
Lakini vijana ambao ni waraibu wa intaneti wanatafuta mbinu za kukabiliana na jambo hilo. Kijana huyu ambaye anataka atambulishwe kwa jina moja tu, Patu, ni mmoja wa hao vijana wanaotafuta mbinu za kupata intaneti licha ya serikali kuifungia.
Donc, ça brouille un peu les pistes.
Tukifanya hivyo hawawezi kutupata.
Du coup, ça nous permet d'avoir accès à Facebook.
Ni mbinu ambayo inaziziba zile njia wanazozifuatilia ili kutupata.
Donc, c'est vraiment un Facebook rudimentaire parce qu'on ne peut pas aller, quand est trop lent, on ne peut pas travailler avec la même vitesse.
Mbinu hii inakufanya uweze kuingia kwenye mtandao wa Facebook ingawa intaneti iko polepole sana.